Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, kila mtu anaamini kwamba Dida amefariki dunia na hicho ndicho kilichopo na ndiyo habari inayotembea. Lakini katika video hii ambayo nimekusogezea, sawa, kuna mambo ambayo yamepitika, mara wezi wamepita na simu ya ustaz kifo kimeleta mabalaa pia, watu kupigwa. Lakini also apart from that, nataka kuzungumzia kaka yake Dida bana. Kweli naye mcharuko, yaani naye inakaa ukikaa vibaya, ukimuuliza swali la ovyo atakachokujibu ni noma. Bwana, mimi nataka umsikilize hapa A to Z kile ambacho amekizungumza kaka yake Dida kuhusiana na kuanzia kifo cha Dida ama ugonjwa wa Dida, kifo, lakini also ndoa za Dida. Nataka usikilize hapa A to Z, alafu drop your comment. Msikilize maneno, mimi nachotaka umsikilize the way anaongea. Nadhani huyo si ni ukoo, ina maana Dida familia yao inaonesha kabisa kuna ile maneno maneno, yani utaalamu upo kweli. Kipindi kile cha mashamsham kilikuwa kinamfaa. Sikiliza hapa afu drop your comment.
Inshu kubwa ya Dida ni kuacha dawa za vidonda vya tumboni, vikenda vikakosa. Unajua dawa ukizikuzoea ukiziacha zinafanya fungus. Kwa hiyo ripoti ya dokta ikanambia huyu mdogo wako kweli fungus zinapanda juu ya ubongo na ni hatari, ndo akapelekwa kule, basi Mungu kamchukua. Lakini
Kwa issue ni koo ama issue ni
nisikilize, yule alikuwa anaumwa na vidonda vya tumboni. Kuumwa vidonda vya tumboni, mdogo wangu, unajua usichana uwezo ka Dida anywi, Dida anywi, inaweza kwenye mashamshamu yake anakunywa pombe kali. Sasa ile imekwenda imemwaffect. Dokta alivyozungumza mpaka bandama ilikuwa limeharibika tumboni, na mwenyewe akasema mimi najua kinachoniua ni nini. Kwa hiyo sisi familia yote
Alisema kabisa kwamba haoni kama anaweza akapona.
Actually, unajua mtu anapokuwa katika hali fulani huwa anajikatia tamaa, sababu Dida kwa mtu alikuwa amekuwa anamjua, akimwangalia analia, ina maana ana huzuni. Tuendelee tu.
So akatoa kauli kwamba haoni kama anaweza akapona
Nisiwasumbue. Nisiwasumbue mkaona sitaki kula, mkaona huyu vipi, mimi naumwa.
na haoni kama atapona,
Swala sio ni utapona. Ukishafikia hivyo mtu unauguza kwa mgonjwa anakomba excuse, nisiwasumbue. Wewe unabidi ufunguke.
usihangaike.
Unabidi ufunguke. Yeah.
Sawa, labda unaweza kumuelezea vipi Dida katika familia yenu kwa ujumla tangu alipoanza career yake ya uandishi wa habari?
Dida kwa kifupi, hata sisi amsha, ila kulikuwa kuna tatizo, naomba wana media, hata mdogo wangu, kwa sababu Dida na Rose Ndauka, mimi Rose yuko upande wa mama mdogo, Dida upande wa mjomba. Kidogo kulikuwa channel sio nzuri, lakini ilibidi nionane na Rose, wamekaa vizuri. Na isitoshe, naomba niwaambieni ukweli, wengi wamepigika, sababu wakati unaweza kuchukua mtu kwenye gari yako, sasa hizi Dida mashamsham bwana, yani Dida chizi, Dida na mipasho, mnamsikia huyo huyo ashapo hapo. Kwa Dida alikushakuwa na wapenzi wengi kupitia redio ya Wasafi. Alikushakuwa na wapenzi wengi sana, na ndio maana tuko hapa hivi. Una wapenzi, watu watajaa hapa, wataacha shughuli zao. Leo ni weekend, watu kuna nyama choma, kuna Heineken, kuna Bavaria huko, waje wafuate nini? Kwa Dida alikuwa na wapenzi, na ukiwa na wapenzi ujue kidunia umekubalika. Na amini msiamini, nawaambia wana media, pesa si chochote, mtaji wako uwe watu. Mtaji wa dunia ni watu. Sijui mnanielewa? Yani mtaji wako isiwe hela. Unaweza kuwa na hela ukawa mshenzi. Kwa hiyo Dida mtaji wake ilikuwa ni watu, na ndio maana kuna watu.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mkisolve masuala yake ya tarakiana na waume zake.
Nisikilize. Mimi katika maisha yangu nilishachukua watoto wangu na watoto 6 mzee, wa 7 nilimkataa na sasa hivi ni waziri Zanzibar. Katika wale watoto 6 niliwaambia sitoingilia ndoa zenu. Hakuna mtu aliyeingilia ndoa ya Dida, ila kwa sababu Dida alikuwa na wapambe wale njaa kali. Bwana gani mzee? Wa nini huyo? We Dida unalipa. Ndicho kilichomkosti mdogo wangu. Lakini mwanafamilia hata huyu, hata mama yake hakuwa mtu hivyo. Akija hapa kila mashtaka, Dida usinieleze kitu utanichanganya, ondoka. Hakuna ndugu alisapoti Dida katika ndoa. Nani?
Marafiki ndio walichangia kuvunjika kwa ndoa zake.
Nisikilizeni, hata nyinyi punguzeni idadi ya rafiki.
Too much rafiki, mtavunja kila kitu. Kwa sababu ukishakuwa na rafiki ukimnyima 10,000 leo, atakwenda kutangaza ibada naye huna idadi ya mara, na hasa miji mikubwa kama hii, marafiki ni tatizo.
Na hapo ndipo pale unaposikia kwamba pengo lake ni nani wa kuliziba. Yaani ina maana mshumaa umezima kabla hujafika mwisho. Je, ni nani wa kuwasha tena? Je, pengo lake pale Wasafi FM ni nani ataliziba? Ni Lokole atachukua usukani, lakini je, atawezana kuendesha kipindi kama alivyofanya Dida? Mshumaa umezima kabla hujafika mwisho. Ni nani wa kuwasha tena ukamulika kipindi cha Wasafi FM, kipindi kinachojulikana kama cha Mashamsham? Mimi niishie hapo. Jina langu Jack Special. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi.